Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kaka yangu hapa Ramadhani baada ya kutoka hospitali ndani ya siku mbili hizi tatu, wiki iliyoisha hapo tumezunguka sana hospitalini, lakini tumepima vipimo vingi sana na Ramadhani ameruhusiwa, yuko nyumbani sasa hivi, ni kama unamuona yuko nyumbani yeye sasa hivi. Kwa hiyo hapa lengo la kuja hapa leo ni kuwaletea majibu ya vipimo vyote ambavyo tumempima Ramadhani, na aina ya dawa ambazo amepewa Ramadhani, na sasa hivi ameshauriwa nini haswa na daktari, kitu gani ambacho afanye ambacho kitamsaidia yeye kwa afya yake kuwa vizuri zaidi. Kaka Rama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na pilika pilika za hospitalini, maana tunajua ulikopo tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi.
Nashukuru.
Kidogo umetembea tembea na wewe kidogo, si ndio?
Nimepata kuona nje kidogo.
Umepata kuona nje. Vipi lakini tangia tumeenda hospitalini mpaka leo hali yako unaonaje?
Hali ndio hivyo, bado naanza kutumia dawa hizi, sijajua mpaka nikimalizia dawa maendeleo yake itakuwaje. Lakini kwa sababu dawa naanza kutumia hizi ndio nazisikilizia. Nitapomaliza dawa nitaangalia mategemeo yake imekuwaje. Kama zitakuwa zimenisaidia nitashukuru sana.
Ndio.
La kama zijanisaidia basi tazidi ndugu zangu wazidi kunipa mchango ili niendelee na matibabu mbele.
Matibabu mengine, si ndio eh? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani siku ya kwanza si tulienda hospitalini, nilikopo mimi mwenyewe siku ya kwanza tukaenda pale hospitalini ya Temeke, tulihudumiwa vizuri, tulipima kipimo cha moyo, tukapima kipimo cha tulipima moyo, tukapima sukari, tukapima pressure, tukapima mifupa, tukapima na TB, na kifua tukapima pia, tukampiga pia na x-ray. Majibu ya moyo wake tukaambiwa moyo wake una tatizo kidogo, lakini tukapewa dawa, tukaambiwa sehemu ya figo pia tukapima sehemu ya mkojo, tukaambiwa kwenye mkojo napo kuna tatizo, lakini sio affect sana, hajamuasili sana, ndo kwanza liko linaanza. Kwa tukapewa dawa. Kwa tumepewa dawa ya moyo, tukapewa dawa ya pia kwenye upande wa figo. Alafu pia tukaenda tukapiga x-ray. Kupiga x-ray, majibu ya x-ray, ile picha walitupa. Walimipa?
Picha mimi bado sijapata, sijui si.
Hujapata. Basi inakuwa basi wali ndugu zako labda watakuwa walisahau hospitalini. Basi tukapiga x-ray. Kwenye x-ray majibu akatuonesha pingili zake hizi za ndugu yetu Rama zinagusana, yani zinasuguana, ambazo zinamfanya yeye ashindwe kuamka, kusimama au kutembea, na ndo zinaanza kugusana. Lakini tumeambiwa tukiweza kumtafutia kisaidizi kile cha yeye cha kusimama, mradi tu aweze kutembea, kitakuwa ni vizuri kwake. Kwa hiyo tujitahidi jamani kutafuta kile kisaidizi, na kisaidizi cha kutembea ni kile kitu cha kushika hivi, kama unavijua viko, unashika hivi huku na huku, anaweza yeye kwenda kutembea. Kwa maana tukimfanikisha kukipata kile kitu itakuwa ni vizuri zaidi. Tutakuwa tumemwokoa ndugu yetu Ramadhani. Ameambiwa afanye mazoezi, pia ameambiwa afanye ajitahidi kwenye kula sana matunda, sijui nini, kila kitu. Kwa hiyo hapa sasa hivi cha msingi ni kitu kimoja, tuungane kwa pamoja kumsaidia Ramadhani tuweze kupata kile kisaidizi. Tukipata kile kisaidizi tuweze kukinunua kwa mwenye 10,000, 1,000, 3,000, 4,000, 5,000, tuweze kumchangia Ramadhani. Tuweze kumchangia pa Ramadhani apate hela ya chakula ambayo tutamnunulia vyakula, tukamnunulia lishe bora ambayo itamfanya afya yake kurudi zaidi kwa haraka. Sasa hivi anatumia vidonge, ana vidonge vingi sana, ni zaidi ya vidonge 9 sasa hivi anatumia kwa siku. Kwa maana vidonge vyote vinahitaji Ramadhani ale ashibe. Kwa hiyo tukikosa chakula afya yake itazidi kurudi nyuma, kwa sababu vidonge vinahitaji ashibe, hale na kushiba kabisa, na hale lishe. Na maana hapa tutafutie lishe bora. Asubuhi anakunywa uji saa 12 uji wake tayari ushapikwa hapa, anakunywa. Niliongea na mama yake hapa, akaniambia basi mkipata uwezekano wa kumnunulia hata lishe, mimi nitachupa ipo hapa, tutakuwa napika uji saa 12. Ndugu yetu Ramadhani anakunywa uji saa 12. Anakunywa uji saa 4, anakunywa uji saa 6, anakunywa na kuwa kwenye chupa tu, yani anakunywa akisikia njaa anakunywa, huku chakula kingine kinaletwa. Matunda tumeambiwa asikose, anakula sana matunda, mboga za majani na mazoezi pia tumeambiwa awe anafanya, kwa sababu ni mtu ambaye amelala mwaka mmoja na nusu, yeye amelala tu ndani. Kwa sasa hivi kama tungepata kile saidizi kingemsaidia yeye mwenyewe, angekuwa anajipa mazoezi yeye mwenyewe, anakishika huku na huku, Zunguka hata hapa ndani kidogo kidogo, akija kuwa anaweza kabisa atakuwa anatoka hata nje anazunguka. Kikubwa haswa ndugu zangu wa DTV, tumsaidie ndugu yetu Ramadhani. Ametoka hospitalini, tumempima vipimo vyote, yuko safi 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 kabisa. Lakini kikubwa tumepewa vidonge, tumepewa pia na ushauri kwamba hale mboga za majani, hale matunda matunda, apate lishe bora. Pia tumeambiwa tumtafutie kitu ambacho kinaweza kumfanya kisaidizi kuweza yeye kuweza kutembea, kile kitu cha kushika huku na huku ambacho kitamfanya aweze kutembea, kufanya mazoezi yeye mwenyewe. Kwa kikubwa tunaomba ndugu zangu wa DTV tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu Ramadhani. Tunataka Ramadhani kumuona anasimama na kuwa na afya yake kama ile ya zamani. Kupitia madaktari wetu wa Temeke wamempima vizuri, lakini wamemshauri cha kwanza mazoezi, na kingine pia ambacho wamemshauri Ramadhani ale vitu vya maana, yani ale matunda matunda, ale vitu ambavyo vitamuongezea yeye nguvu hasa katika mwili wake. Anakunywa dawa nyingi sana, kwa ina maana hizo dawa ambazo anakunywa sasa hivi inatakiwa zimsaidie yeye hapo kuinuka. Kwa bila chakula itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, ambaye ana uwezo maana afa mimi nitamnunulia Ramadhani chakula, amnunulie Ramadhani chakula, amletee hapa nyumbani. Unaweza kunipigia simu, namba yangu ya simu iko hapo chini. Nipigie kwa chochote kitu kile, unaweza kumtumia Ramadhani mradi tu tuweze kupata chakula na mambo mengine yaendelee. Kaka, sisi nadhani vipimo umeviona tulivyokupima, si ndio?
Nimeviona.
Na kumshukuru Mungu, majibu yako hayatishi sana, si ndio?
Sana.
Jamani, tulitegemea tutakuta figo, tutakuta sijui kwenye x-ray hapa pingili zimekatika sijui nini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, majibu yako yako vizuri na yako vizuri zaidi, sawa?
Sawa.
Naomba wazingatie sana yale ambayo umeambiwa na daktari, sawa?
Sawa.
Dawa zako si unakunywa kwa wakati?
Dawa nakunywa kwa niambiwa ninywe dawa, nikinywa leo vidonge vyote vile navichukua na kula kwa mara moja na sili tena mpaka kesho, ila kuna kidogo, kuna nani kimoja nakula kidonge kimoja asubuhi, kimoja jioni.
Mara mbili, kingine jioni,
Lakini vile vingine ni kila leo mpaka kesho tena nakula tena.
kesho. Na bado vipo.
Na bado vipo.
Kuna vile ambavyo tumeandikiwa hapa tuvinunue, sawa? Vile vya mifupa, si ndio? Basa jamani, kuna vidonge pia tumeandikiwa hapa tununue vya mifupa, lakini pesa imetuishia hatujanunua. Kwa tungepata pesa pia tungenunua hivi vidonge, angeendelea na dozi yake nyingine kwenye upande wa mifupa. Kwa hiyo tumeshindwa kununua kwa sababu ya pesa, tulishiwa. Tuungane kwa pamoja jamani, Ramadhani amerudi nyumbani, amerudi nyumbani hapa, na tuzingatie masharti ambayo tumepewa na daktari. Akasema tukizingatia haya basi Ramadhani atarudi kwa hali yake ile ile kama ya zamani. Ramadhani, washukuru wale wote ambao walifanikisha wewe kukupeleka hospitalini na kujua matibabu yako, na hata ambao wataendelea kukusaidia mpaka pale ambapo utaposimama.
Sawa, mimi nachoomba tu nawashukuru kwa moyo wao mmoja, wameshirikiana kunisaidia mimi, na mimi nawashukuru sana, cha kuwalipa sina, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Na nawaomba kama alokupo bado yupo kaguswa tu na bado na mimi, basi ananisaidia saidia japo 200 300 ndio napata pata matunda. Unaona? Na huku na mimi huku nakula vidonge vile, kama vitanisaidia nitashukuru sana, kama vikunisaidia basi nitashukuru vile vile, kwa sababu wao ndio waliosababisha zoezi lote hili, mimi mpaka kwenda hospitali, mpaka kutibiwa, mpaka kupigwa vipimo vyote hivyo kuvipata vya nani mifupa, bwana, pia kuangaliwa hali ya moyo, figo. Mimi nashukuru sana. Ila ile nani yangu ndo sijachukua bado ya X-ray, picha yangu, lakini mimi naomba nawashukuru ndugu zangu wameshirikiana kwa pamoja, basi mimi nawashukuru, sina cha kuwalipa, ila mimi nawashukuru sana kwa na moyo kama huu.
X-ray.
Bwana, leo wamenisaidia mimi, kesho msaidie na mwingine. Bwana, asante.
Amina. Chakula si unakula vizuri, lakini na unazingatia vile ambavyo vitu umeambiwa usile uli, si ndio?
Chakula nakula. Vitu naomba nisile sili, na chakula ni mambo mboga zangu nile ambazo hazina chumvi nisitumie, na chakula changu nile ugali, nisile wali, na vyakula vingine nisi, yani mayai, chipsi, kuku, nyama ng'ombe, zote ni mambo nisile vyakula hivyo.
Ni mimi hapo chakula yangu mboga yangu ya majani na isiwe na chumvi na ugali. Labda nimekula sana ndizi, labda hizi za kuchemsha na viazi. Ndio nimebadilisha chakula. Lakini vyakula vyangu mimi nakula sana ugali, viazi. Na.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia kaka Rama hapa ameongea mambo mengi sana, nadhani nimemsikia na nimemsikia tena. Mama yetu yuko hapa pembeni yetu. Mama, njoo hapa kidogo tu ni kusikia hata sauti yako hapa kidogo. Mama yetu yuko pembeni hapa, namshukuru Mungu naye yupo hapa, anazidi kumwombea mtoto wake. Tumeenda hospitalini tumerudi, kaa tu hapa mamangu. Tumeenda hospitalini tumerudi, vipimo amevisikia na yeye alikopo na sisi bega kwa bega. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Vipi hali? Umeona tumetoka hospitalini na vipimo umevisikia, si ndio?
Nashukuru, nashukuru, namuona amekaa hapo pamoja, sijamuona kutoka au kukaa kitako kwa usalama, lakini nashukuru mpaka kufikia wakati huu kupata dawa, naye alikuwa anaugua tu hapo, hana dawa, lakini nashukuru kwa sasa hivi amepata dawa, pengine Mwenyezi Mungu anaweza kuleta kheri. Basi ndio hayo.
Ndio.
Tunashukuru ndugu zangu wote waweze kuzidi kunichangia, kwa sababu mimi mwenyewe sina uwezo. Mpaka dakika hii nimepata mtu wa kufanya tufanye hivi tufanye hivi, basi nashukuru.
Kweli.
Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu, amzidishie imani, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atayemlipa.
Amina. Haya bana, bibi yetu hapa niko naongea naye, anasema anawashukuru kwa wale wote ambao wamefanikisha mwana yetu kuweza kupata dawa, na sasa hivi yuko hapa anatumia hizi dawa. Tuombe Mungu dawa ambazo anazitumia sasa hivi ndugu yetu Ramadhani zimsaidie na kumpa nguvu zaidi na kurudi Ramadhani kama yule wa zamani. Mimi naamini siku moja tutakuwa tunatembea naye Ramadhani mtaani hapa, tutakuwa tunasaidiana kwenye mambo mengine mawili matatu, mradi tu mambo mengine yaendelee. Nakushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo katika hii familia mpaka tumefikia hapa. Tumempeleka Ramadhani hospitalini. Mungu akubariki, akuzidishie zaidi. Kikubwa hasa tuendelee kumsupport Ramadhani. Ramadhani anahitaji bado support yetu sisi yetu kubwa sana. Kwa hiyo tungeweza kumnunulia kile kisaidizi cha kuweza yeye kutembea, kitaweza kumsaidia Ramadhani hawezi kugain kuweza kutembea haraka haraka pia. Maana ameambiwa afanye mazoezi. Tukiweza kumnunulia Ramadhani lishe itamsaidia kukuza afya yake zaidi kwa mapema, itamsaidia pia naye kupata nguvu, maana kula nayo inaleta nguvu zaidi. Ameambiwa anywe sana maji mengi mengi mengi. Ndio maana hata mimi nikaona sasa nimnunulie dumu kubwa kabisa la maji ambalo litamsaidia yeye Rama katika mambo mengine yote. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka, until the next time.